Kwa majina naitwa Saifon Asajile, ni meneja masoko wa brand ya Infinix Mobile Tanzania. Leo tuko hapa kama Infinix katika kuikaribisha na kuiweka vizuri simu yetu ya S5 kwa Watanzania. Tungewapenda Tanzania wote waje hapa kujumuika nasi katika kupokea simu hii ya S5, na vile vile katika msimu huu wa kuipokeza ya S5, Infinix inakuletea promotion kabambe kabisa kwa Watanzania. Tungependa Watanzania wote wajumuike katika kuipokea simu kwa kwenda madukani kununua simu ya S5 wapate kujishindia baadhi ya vocha za manunuzi katika maduka makubwa hapa Tanzania. Vile vile tunatoa tiketi za kwenda kuangalia movie msikato. Tunavyojua msimu wa sikukuu wengi wako majumbani wanapenda kwenda kupumzika sehemu tofauti tofauti. Kwa Infinix tumekuja vizuri na kuwapa hizo zawadi wateja wote ambao watafika madukani na kununua S5. Kwa hiyo ningependa pia ambao wote wanasikia tangazo waje hapa Tipsy waweze kujumuika nasi katika kuipokea na kuikaribisha S5 Tanzania. S5 ndio suluhisho kwa wote wanaopenda picha, wote wanapenda kumbukumbu. Pata simu safi yenye selfie ya megapixel 32 yenye beti kubwa zaidi. Haina haja ya kushangaa shangaa. Karibu Infinix, the future is now.
Labda pengine mtu ambaye ananunua Infinix sasa hivi kuna ofa gani ambazo anaweza akazipata sikukuu ukiacha zawadi, pengine kuna bei ya punguzo ama nini?
Yeah. Yeah, kwa S5 imeingia sokoni, tumetoa bei rafiki kabisa kwa kila Mtanzania. Sasa akiweza kufika kwenye duka letu la pale Mlimani, ana uwezo wa kupata punguzo zuri kabisa. Atembelea duka letu utapata bei rafiki kabisa ambayo hujawahi kuipata. S5 imekuja kutoa matatizo kwa Watanzania wote ambao wanapenda simu nzuri, kilicho bora, simu ya S5.
Okay. Na labda inapatikana maeneo yote nchi nzima?
Yeah. Tanzania, fika duka lolote la simu, ulizia simu ya Infinix S5 unaipata.
Bei elekezi labda mtu angependa kufahamu.
Naweza kutoa kwa bei ya pale dukani kwetu katika duka la Mlimani, unaweza kuipata kwa bei ya 420,000, ambapo bei rafiki kabisa, imepunguzwa. Maana ilianza kwa kuuzwa 500,000, tumetoa punguzo karibu la 80% kwa 420,000 ili iweze kumfikia kila Mtanzania apate kilicho bora juu yake.
Na labda zawadi kuhusiana na mtu ambaye anakuja kununua, akija kununua kwamba anaingia kwenye draw ambayo atashindanishwa kushinda zawadi, ama tu akinunua simu moja kwa moja anakuwa ameshashinda zawadi.
Kwa wateja wote ambao wanafika pale dukani kuna zawadi za papo kwa papo. Akiingia dukani anapewa zawadi papo kwa papo. Pia wateja wote wanunua S5 wanapata kuingia kwenye draw ambazo watajishindia baadhi ya zawadi. Kuna hii inaitwa rice na vacuum cleaner, mashine kwa ajili ya usafi, anaweza kujishindia pia na deep fryer, ile mashine ya kisasa kabisa kwa ajili ya kukaangia vitu mbalimbali majumbani msimu wa likizo. Pia ambapo wanaweza kujipatia gift voucher hizo, tiketi za kuendea movie, wanaweza kujipatia coupon mbalimbali za kupata chakula muda wote wanaotakao katika migahawa mikubwa hapa Tanzania. Yeah.
Upekee wa S5 na ukitofautisha na simu zingine za Infinix ukoje?
Yeah. Tofauti kubwa kwanza kwenye upande wa kioo display, imekuja na teknolojia inaitwa O display, ambapo kamera yake iko kwa pembeni, ambayo kioo inakuwa full afu kwa kamera kapo kama nukta upande wa kushoto pale kidogo, ndio watu waita O display. Ndio tofauti wa simu ya S5 na nyingine ambazo kwa zina notch na water drop display, lakini imekuja na teknolojia ya O display. Yeah.
Kwenye swala la discount na nini? Zina I mean, masuala ya wanasema nini zile kwamba okay, sawa. Kuna zile kwamba ukinunua simu labda inakuwa baada ya muda fulani, ikiharibika ndani ya muda fulani unaweza kutengeneza na nini.
Yeah, na hii kwa jambo zuri zaidi, wateja wote wa S5 tumetoa kwa ndani ya siku 100 baada ya mtu kununua simu ana uwezo wa kubadilishiwa kioo bure endapo kimevunjika. Maana tunajua wengine wanatoa wanasema warranty, kioo kiko ndani ya warranty, lakini sisi uvunje kwa makusudi, kwa bahati mbaya, ndani ya siku 100 tunakubadilishia bure kioo kabisa.
Okay, kwa ni warranty ya siku 100.
Yeah. Ndani ya siku 100 kioo chako uvunje, upasue, udondoshe, kiingie kwenye maji, tunakubadilishia bure kabisa. Yeah.
Lakini nimeitumia kwa muda mchache, nimeona vitu vingi sana. Kwanza kabisa nimeona nyuma ina kamera 4, alafu kamera ya mbele ina megapixel 32. That's not easy, man.
So sure,
Kwenye kamera ya mbele alafu ina megapixel 32. It's not easy. RAM 4GB. So ni simu kali sana.
hiyo ni S4, unazungumzia S5.
S5, man. Woo, unatuongelea vitu vya nyuma.
What?
Yeah.
Okay, sawa. Sasa hivi mimi biashara ya simu imekuwa kubwa sana. Kila wakati tunaona makampuni yanazindua simu.
Yes.
By the way, mtu ambaye hajai kutumia S5 au Infinix kwa ujumla, vingine nje na kamera na nini, unaweza kumwambia nini iweze kuvutiwa kutumia Infinix?
Yeah. Yeah. Yani vitu vingine ambavyo ni more zaidi ya hivyo.
Yeah, exactly.
Kwanza kabisa nakaa na chaji.
Alafu pia unajua simu nyingi zinakuwa network zinasumbua, zinakuwa mawasiliano hakuna mazuri. Lakini wewe unatumia INFINIX S5, mawasiliano yani inakuwa clear jinsi ukiongea, kioo chake ni kikubwa, kina space. Kwa hiyo ni simu nzuri, inakaa sana na chaji. Mimi nadhani ndio kitu kizuri sana. Watu wengi wanalalamika simu zao hazikai na chaji. Hii simu ni noma man. Unaweza kuchaji leo ukaja kuchaji kesho kutwa au kesho ya.
Okay, mimi nikuzie kidogo kuhusiana na wasanii. Wasanii sisi tumekuwa tunapata endorsement nyingi sana. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba huu ndio muda sahihi kwenu kuweza kupata hivi vitu.
Of course, japokuwa kwamba kwa kila mtu anaangalia brand yake. Mimi siwezi tu kuwa ni ambassador au natangaza kitu ambacho najua kitaenda kupotosha jamii yangu au hakina ubora kama ule ambao upo. Ndio maana mimi ni influencer au ni ambassador wa Infinix na ninazidi kila siku nipo, wananipa kazi kwa sababu nawaamini na wao wanaamini ninachofanya.